Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, niweze kukujuza taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukukusanyia kwa siku hii ya leo. Lakini pia nikushukuru sana wewe mwanafamilia wa Zoomer Online TV, tunakupenda sana. Asante kwa kucomment, lakini asante pia kwa kuhakikisha umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili na wewe uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unajiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na burudani kwa kubonyeza subscribe, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele. Ukipenda zaidi unaweza kuweka comment yako pia, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Ukilike pia unakuwa ni mtu wa nguvu zaidi na tunaendelea kukuelewa zaidi. Asante sana kwenu nyote. Basi nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusanyia kwa siku ya leo, ikiwa ni baada ya kelele nyingi kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika klabu mbalimbali, lakini usajili pia ambao unamhusisha goalkeeper namba 1 wa timu ya Simba Sports Club. Leo hii nimekuletea taarifa yake hapa, ikiwa ni siku chache baada ya yeye mwenyewe kukanusha na kusema kwamba hajaongeza mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia niko na habari inayomhusisha mchezaji ambaye ilitumika pesa kubwa kuweza kuvunja mkataba wake ili tu aweze kuchukuliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Habari hiyo pia niko nayo hapa hapa, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini pia niko na habari ambayo inamhusisha Mayele ama Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu wa klabu ya Young Africa ambaye imezungumzwa mengi, ambaye inaaminika kwa sasa yuko mapumziko nyumbani kwao. Ameweza kutuma salamu nzito kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kuona usajili wa hapa na hapa unapatikana, naye ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Karibu sana niweze kukujuza taarifa hizi sasa kwa undani kabisa, na tuanze na habari hii ambayo inamhusisha goalkeeper namba 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Aishi Manula, ikiwa ni siku chache baada ya yeye mwenyewe kuweza kuzungumza ama kufunguka katika vyombo vya habari mbalimbali pale alipokuwa akihojiwa siku ambayo tuzo za wachezaji bora kwenye msimu ambao umekwisha zilikuwa zinatolewa. Manula aliweza kuongea na kusema yeye hajaongeza mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na ni matamanio yake kuweza kuona timu kubwa ambazo zinatokea Afrika lakini pia hata nje hapo zikihitaji kumtumia. Hata hivyo, Manula aliweza kubainisha kwamba zipo timu ambazo tayari zimekwisha kuleta ofa mezani kwake, lakini anatamani kucheza katika klabu ambayo itakuwa ikicheza ama ikishiriki pia michuano ya Afrika. Alibainisha kwamba klabu nyingi zinazofanya hivyo bado zinacheza ligi za kwao, hazishiriki katika michuano ya Afrika. Hivyo ndoto yake kwa sasa sio tena kucheza katika ligi ya nchi fulani, badala yake ni kucheza katika mashindano ama michuano ile ya Afrika. Sasa Simba Sports Club baada ya kusikia kauli hiyo ya Aishi Manula, na ni kweli kwamba hakuna kiongozi yeyote wa Simba aliyekuwa ameweka wazi kwamba tayari wamekwisha kumsajili ama wamekwisha kumuongezea kandarasi goalkeeper huyo namba 1. Basi baada ya kusikia tu Manula mwenyewe akizungumza pia na vyombo vya habari, wakawahi kuweza kumsajili ama kuweza kumuongezea kandarasi ya miaka miwili tena aweze kuhudumu katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Kwa hivyo kwa sasa ni rasmi sasa Aishi Manula, goalkeeper huyu namba 1 wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ataendelea kutumikia klabu ya Wekundu Msimbazi mpaka hapo mkataba wake wa miaka miwili utakapoisha kuanzia msimu huu unapokwenda kuanza. Kwa maana hiyo Manula ataendelea kudumu na kucheza katika klabu ya Wekundu Msimbazi kwa miaka miwili mpaka pale itakapofika 2025. Mashabiki pamoja na wapenzi wa soka walionekana kufurahishwa ama wameonekana kufurahishwa na kitendo hicho ambacho kimefanyika na Aishi Manula kuikubali tena ofa ya klabu ya Wekundu Msimbazi kuitumikia kwa miaka miwili. Huyo ni Aishi Manula na namna ambavyo ameweza kusajiliwa sasa ama kuongezewa kandarasi na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Lakini kumbukwe pia wiki moja iliyopita ama siku chache zilizopita, klabu ya Wekundu Msimbazi iliweza pia kumuongeza kandarasi mchezaji wake Mzamiru, ukimuongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea tena kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo mpaka sasa baadhi ya wazao wamekwisha kuongezewa mkataba na tayari hatima yao imeshajulikana, lakini wapo ambao bado hatima yao haijajulikana, na punde tu klabu ya Wekundu Msimbazi ilisema itazungumza kuhusiana na swala zima la usajili ambao unaendelea na wale ambao watasalia na wale ambao wataondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na habari hiyo sasa turejelee habari hii ambayo inahusisha ishu nzima ya pesa ndefu ama mkwanja mrefu ambao umeweza kutumika kuhakikisha kwamba wanaipata saini au wanaweza kuvunja mkataba wa mchezaji mmoja ambaye sasa amekwisha kutua katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Ni nani huyo? Utafahamu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salum Abdallah Try Again Na mjumbe wa kamati ya usajili Magori kwa pamoja walifunga safari hadi Ghana ili kuweza kumsajili kiungo mshambuliaji Augustine Okrah, na imebainika mchezaji huyo ameikamua Simba mamilioni ya pesa. Taarifa kutoka ndani ya Simba ni kwamba Okrah aliyekuwa akikipiga Bechem United ya kwao Ghana alikuwa na mkataba na klabu yake, hivyo kuwafanya mabosi wa Simba kununua na kulipishwa dola za Kimarekani 200,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 460 pesa za Kitanzania. Okrah alikuwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja, huku pia akiwa anawindwa na klabu nyingine ya Uarabuni sambamba na klabu ya Young Africa ya hapa nchini Tanzania, kitu kilichowafanya mabosi hao wawili wa juu zaidi pale Simba kuweza kulipa gharama hiyo pamoja na kumpatia maslahi ambayo mchezaji alikuwa anayahitaji ili kuweza kukubali kusaini mkataba huo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Inaelezwa baada ya mvutano wa maslahi pande zote tatu, Simba ilikubaliana kulipa dola za Kimarekani 200,000 ili kuweza kumngoa Bechem na kumleta katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kama vile ambavyo inaonekana kwa sasa anafanya mazoezi na wenzie pale kwenye pre-season. Mabosi hao wa Simba walipewa mkwanja huo na mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo ili kuhakikisha wanampata Okrah ambaye pamoja na klabu yake walikataa kuchukua pesa chini ya hiyo, na mwisho wa siku walipata saini yake. Pengine kama si nguvu ya Mo Dewji kutoa kiasi hicho cha pesa, Try Again na Magori wangerudi nchini bila ya kuipata saini ya Okrah ambaye alionekana kuwa mkali katika masuala ya kimaslahi. Inaelezwa baada ya Mo Dewji kuweza kulipa mkwanja huo mrefu, Try Again na Magori waliweza kurudi nchini na mkataba wa Okrah, na siku mbili mbele watani wao Yanga nao walituma ofa ya kumtaka mchezaji huyo aliyeanza kutupia katika mechi ya kirafiki dhidi ya Ismail iliyopigwa juzi mjini Ismailia na kuishia kwa sare ya bao 1-1. Hapa namnukuu, anasema tafsiri yake, kama tungerudi bila ya kumsaini Okrah huenda Yanga ingefanikiwa kumpata, kwani wao walikuwa na kiasi hicho cha pesa mkononi tayari. Bila ya Mo sijui ingekuwaje, alisema na kuongeza kigogo huyo mwenye nguvu ya uamuzi ndani ya klabu ya Simba. Akasema tena Okrah kule kuna mechi ya fainali alicheza kwao, hakumaliza baada ya kupewa kadi nyekundu. Kuna timu kutoka Sweden iliwafuata viongozi wa Bechem ikiwa tayari kumnunua mchezaji huyo kwa dola 600,000 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.2 fedha za Kitanzania. Viongozi wa Bechem waliifahamisha hiyo timu kwamba Okrah tayari ameshauzwa kwetu na jamaa, sababu walikuwa serious wanamtaka, walituma maombi yao kwetu na ofa ya shilingi bilioni 1.2, lakini tulikataa kutokana na malengo yetu ya msimu ujao, aliweza kuongea kiongozi huyo. Hapa akaongeza tena, tulikataa pesa hiyo ndefu sababu msimu uliopita hatukufanya vizuri, kwa hiyo tunahitaji mchezaji kama Okrah mwenye uwezo ili kutufikisha kwenye malengo yetu na kufanya vizuri msimu ujao. Aliweza kuzungumza namna hiyo mmoja wa wadau wakubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa maana hiyo Simba ingeamua ingeweza kumnunua na kumuuza tena kwa gharama za juu zaidi. Tukiachana na habari hiyo, tuangazie habari inayomhusisha striker wa Yanga. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, bado yupo mapumzikoni DR Congo, lakini ametuma salamu kwa Simba akiwaambia kwamba ameipata dawa yao na ataionyesha kwenye mechi ya Ngao ya Jamii itakayopigwa Agosti 13 kuzindua msimu mpya wa Ligi Kuu Bara 2022-2023. Mayele aliyemaliza msimu uliopita na mabao 16, bao moja nyuma ya George Mpole wa Geita, ndiye aliyefunga bao pekee lililo izamisha Simba kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ya msimu uliokwisha, lakini akashindwa kufunga katika mechi tatu zilizofuata za watani wa jadi, mbili za ligi kuu na moja ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports. Nisome ujumbe ambao umeweza kutuma wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV, lakini wewe ambaye hujaweka komenti yako basi hakikisha unaiweka na mimi moja kwa moja nitakuwa ninaisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Saidi Monyimwa anasema Heri Mugalu angecheza kimataifa, Kagere asalie kucheza ndani na nje. Mimi Kagere ndo chaguo langu Au Mugalu atolewe kwa mkopo, na pia swala la Manzoki vipi, mbona kimya? Haya, asante sana, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Habari ya Manzoki tunayo na tutakuletea. Huyu anaitwa tena, anaitwa Bakari Mwachanga, anasema mnaotaka Kagere aondoke semeni kwa adabu na nidhamu, alitufanyia makubwa hapa Simba, hata ikibidi kujengewa sanamu ajengewe. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Dr. Alan anasema hiyo Gulamila sio Simba. Haya, sijui umemaanisha nini, asante. Huyu anaitwa Joseph Ernest anasema nafurahishwa na shirikisho la mpira la Uganda kuingilia sakata hilo ili tuweze kumpata Manzoki. Haya, asante sana, endelea kufuatilia Zoomer Online TV, tunakuletea habari hiyo muda si mrefu. Huyu anaitwa Hamad Hashim anasema ni kweli kaka, Mugalu kubaki ni kubugi step aise, hatufai kabisa, hana makali wala hasumbui, aende tu. Na Kagere vile vile, Lwanga na Boko ni heshima tu, lakini tusimwogope, naye hana lolote, hana lolote, abaki tu kwa upendeleo, lakini kiukweli sasa hivi sio aina ya wachezaji wanaotakiwa Simba kaka, uongo. Haya, asante sana Hamadi kwa ujumbe wako, nimeusoma pia. Huyu anaitwa Mubarak Sadiq anasema kira raeri Haya, anasema haya, nimeelewa sasa. Kila laheri uko Misri. Haya, asante sana. Nimesoma Mubarak ujumbe wako sana vile ambavyo umeutuma. Huyu anaitwa Hamada Shimo anasema basi hatuna budi kusubiri kaka, sie tunavumilia kuhusu Manzoki, lakini kaka tujuze kuhusu Miquissone. Basi usijali, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Habari ya Miquissone pia nitakuletea punde. Wewe cha msingi hakikisha umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa hizo. Huyu anaitwa Suleiman Suwaid anasema Simba tukubali yaishe tu. Aha. Aya, kumlipa ni sehemu ya usajili, ni hasara kusajili mchezaji asiyefiti kama jamaa. Sasa umeunganisha sana ujumbe wako, unanipa tabu kidogo kusoma. Ipo sawa ya nini ubishi? Aya, asante sana, jaribu tafadhali kuandika vizuri zaidi, nitakuwa naweza kusoma vizuri zaidi. Huyu anaitwa Elinafika Molele anasema Kagere na Mugalu na Lwaga waondoke. Haya, huyu anaitwa Amos Mchele, ameanza kujitambulisha. Amos Mchele, nipo Msangani Kibaha. Hawa Kagere Mugalu ametumika sana, wakubali tu kutoka Simba. Imepata wakati mgumu, haitaki tena kujutia, watoke, ziingie mashine mpya zitupe matokeo. Haya, asante sana Amos Mchele. Huyu anaitwa Michael Nyondo anasema Banda ni mashine sana, Mugalu anakosa magoli, tunaishia tu kusema ah. Haya, asante sana kwa ujumbe wako Michael, nimeusoma. Huyu anaitwa Hamdani Ibrahim anasema Manzoki kikweli ashamalizana na Simba au vipi? Naona gumzo kubwa. Haya, tulia hapo hapo Zoomer Online TV tunakuletea habari hiyo. Huyu anaitwa Salustian Choma anasema turudishieni Luis Miquissone. Haya, usijali kaka, na habari ya Luis, endelea kusalia hapo hapo. Huyu anaitwa Abdallah Rasi anasema kama ni kweli itakuwa vizuri sana. Haya, ameweza kuzungumzia pia ishu ya Manzoki. Huyu anaitwa Boniface Luzaria anasema Kagere naye atoke, Mugalu abaki. Haya, akarudia tena kusema Boniface huyo amerudia kusema akasema Boko naye aondoke. Asante sana kwa ujumbe wako. Nasoma ujumbe wa mwisho hapa. Huyu anaitwa Muhamedi Gulamale anasema naomba kwa viongozi Kagere, Mugalu, Kanoti, Onyango, Banda waondoke, hata huyo Mkude aondoke, hana nidhamu. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Tafadhali mtazamaji wa Zoomer Online TV, endelea kutuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Nikutakia utazamaji mwema, lakini pia endelea kuifuatilia Zoomer Online TV, hakikisha umesubscribe na kugusa alama ya kengele.